Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Exclusive.
Simanzi na vilio vimeendelea kutanda sehemu mbalimbali nchini Tanzania, lakini pia hata ulimwenguni kote kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Magufuli. Niko hapa studio za Dar24 Media kuzungumza na mjumbe wa NEC Jafari Mgamba Kubecha. Anao mengi ya kuzungumza kuhusiana na hayati Magufuli. Utasikia mengi kutoka kwake. Mr. Jafari, karibu katika studio za Dar24.
Nashukuru sana
Lakini pia pole kwa msiba.
Shukuru sana.
Labda tukianza kwa swali tu la kwanza, msiba huu umekuwa ni pigo kwenu kiasi gani ukiwa wewe kama mjumbe wa NEC lakini pia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM?
Kwetu sisi CCM tumepoteza mwenyekiti. Na tumempoteza mwenyekiti wetu wa chama katika kipindi ambacho tukiwa hatuna katibu mkuu wa chama. Kwa maana hiyo tumeachwa tukiwa yatima. Pamoja na kwamba wako viongozi wengine wakuu wa chama. Tunao makamu wenye viti wa chama wawili, lakini wako manaibu wa chama na baadhi ya wajumbe wa secretariat. Lakini kwetu ni pigo kwa sababu katika kipindi chote hicho tulikuwa hatujui kwamba mwenyekiti wetu yungali mgonjwa. Kwa hiyo kuna namna ya mapokeo. Yaani ukiwa unajua ndugu yako, kiongozi wako, baba yako, mzazi wako ni mgonjwa, kuna namna unajiandaa kisaikolojia kwamba lolote linaweza kutokea. Lakini uko na mzazi kila siku mpaka dakika ya mwisho umetoka unacheka naye, alafu unakuja kupata habari amefariki, huwezi kuamini. Kwa hiyo sisi tumepigwa na butwa, tumepasuka mioyo, tumepigwa na simanzi, tunayo vilio, tunayo majonzi, tunayo huzuni, lakini kubwa zaidi tunayo bumbuazi lililotutawala mpaka sasa kama chama, lakini kama taifa. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba CCM jambo hili la msiba wa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumelipokeaje? Hakuna namna nyingine ya kusema zaidi ya kukuambia kwamba tumelipokea kwa mshtuko, tumelipokea kwa maumivu, lakini tumelipokea kwa mtanziko wa hali ya juu.
Sasa labda wewe kama tulivyosema hapo awali ni mjumbe wa NEC.
Ndio.
Una yapi ambayo unaweza ukasema kwamba sitoweza kusahau aliyoyafanya JPM hayati Magufuli?
Yako mengi sana. Kwa sababu katika kipindi chote hiki tulipewa tunasikia taarifa ya makamu wa rais wakati huu Mama Samia, tarehe 17 wakati anatangaza kama makamu ambaye sasa hivi ni rais, alisema kwamba mheshimiwa mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli amefariki kwa ugonjwa wa moyo ulikuwa umemshika, ambao alikuwa amedumu nao kwa takriban zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho hatujawahi kuona akitetereka. Ameendelea kuwa madhubuti, ameendelea kuwa imara, ameendelea kuwa jasiri. Kwa hiyo anatufundisha kwamba udhaifu wa kimwili au udhaifu wote ule hautufanyi sisi kuwa dhaifu katika maamuzi. Tuendelee kuwa madhubuti, tuendelee kuwa imara, tuendelee kuwa majasiri katika kusimamia yale tunayoamini. Lakini kubwa zaidi ni uzalendo aliokuwa nao katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika bara la Afrika. Ameyafundisha mataifa ya Afrika kwamba tukiamua kusimamia tunachokiamini tunaweza, bila shuruti, bila hofu na bila ya woga. Dr. John Pombe Magufuli ameonyesha kwamba ni Mtanzania aliyependa nchi yake. Amekufa akiwa yungali ni shuhuda wa mageuzi ya kifikra na mageuzi ya kiuchumi. Amekufa akiwa na matarajio makubwa sana ya kuona Tanzania yenye maendeleo, yenye mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo mimi ukiniambia nitajivunia nini na nitajifunza nini kwa Dr. John Pombe Magufuli, la kwanza ni uzalendo aliyokuwa nao. Lakini la pili ni ujasiri aliyokuwa nao. La tatu ni kuto kutetereka. Jingine la nne ni kutokuwa na hofu wala woga wa kusimamia kile anachokiamini. Sisi kama vijana katika karne hii tunapaswa tuishi kimagufuli. Tukiwa watu wa kuogopa, tukiwa watu wa hofu, hofu peke yake ambayo tunapaswa kuwa nayo ni hofu ya Mungu. Lakini hofu ya wanadamu hatupaswi kuwa nayo. Ndio ambayo inatufanya sisi tuende nje ya utaratibu. Kwa hiyo tuendelee kuwa imara, tuendelee kuwa madhubuti katika nyakati zote, ili tuendelee kulinda misingi ya utaifa Na misingi ya uzalendo, misingi ya uadilifu, misingi ya uchapakazi ambayo ameiasisi Dr. John Pombe Magufuli katika awamu hii ya uongozi wake ambayo sasa hivi imeenda kuchukuliwa na Mama Samia Hassan Suluhu.
Tusimame hapo kwenye misingi, Mr. Jafari. Hiyo misingi umeweza kuitaja wewe pia kama binafsi umeweza kujifunza. Unadhani kwa upande wa chama CCM ameirithisha kwa kiasi gani kwa ujumla?
Katika CCM hakuwa sana mtu wa siasa sana Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo yako mambo mazuri ambayo ameyaleta ambayo yamekuwa msaada sana kwa chama chetu mpaka sasa kimeendelea kuwa imara. Lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwa kweli kwa namna nyingine yameweza kutuletea changamoto kidogo kama chama. Lakini kubwa zaidi ni kusimamia mafanikio makubwa ambayo tumeyapata ya kiuongozi ambayo imeweza kupelekea sasa hivi tukapata zaidi ya 80% katika uchaguzi uliofanyika. Lakini vile vile tumeweza kupata viti vingi katika bunge ni kwa sababu ya uimara wa uongozi wake. Lakini tumeshuhudia alipoingia madarakani katika chama aliunda tume inaitwa Tume ya Makinikia ya chama ambayo ilikwenda kufanya kupitia upya mali za chama. Watu tuliona wakiwajibishwa na kunyang'anywa mali za chama ambazo walifuja kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwetu alikuja kutusaidia kutengeneza CCM ile iliyoasisiwa na waasisi ya kutokuogopana, ya kutokulindana, ya CCM ya kila mtu kusema kwamba sisi ndio wana CCM, na kuleta CCM ya wote. Lakini aliweza kutualert kwamba katika kipindi hiki ambacho dunia inahitaji mabadiliko, CCM na yenyewe kama sehemu ya chama cha kisiasa inaweza kukumbwa na lindi la mabadiliko. Kwa hiyo aliweza kutualert kwamba tujiandae vilivyo na tujiandae kisaikolojia. Tuishi jinsi dunia inavyotaka tuishi. Tusiishi jinsi ambavyo sisi tunataka tuishi tukadhani tu kwa kukaa na kuendelea kuwa kwetu kwenye madaraka tukachukulia tu kwamba tunaweza tukaishi hivyo bila kufanya kazi. Kwa hiyo kitu pekee alichotufundisha ni sisi tunapoaminiwa na Watanzania kuchapa kazi. Kwamba credit ya sisi kuendelea kuexist kwenye madaraka ni kuchapa kazi. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa chama na rais aliweza kuliinitiate hilo na wasaidizi wake kulifuata, na wabunge ambao walikuwa na delay kwenye chama tumeona wengi waliweza kumwagwa katika awamu iliyofuata. Madiwani wengi ambao walikuwa hawafanyi kazi effectively, wengi tuliona waliweza kumwagwa. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa chama hilo ndilo aliweza kulisimamia, kuleta uwajibikaji, nidhamu na utumishi uliotukuka. Lakini jingine ni kufanya chama kila mtu aone chama hiki ni cha kwake. Sio kwamba kuna wimbi la watu wachache wanajishinikizia kwamba hiki chama ni chama chetu. Lakini kingine ni nidhamu ya matumizi ya fedha za chama na mali za chama. Haya ni mambo makubwa sana ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli atakumbukwa. Wenzake walianza, lakini naye aliendelea pale wenzake ambapo waliishia. Sababu ukizungumzia mafanikio makubwa katika chama, mengi zaidi tuliyopata kipindi cha Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kama mwenyekiti wa chama. Lakini Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuja kuyaendeleza yale makubwa ambayo Dr. Kikwete alianzisha, kwa mfano kupeleka magari kwenye kila wilaya, kuwa na gari la chama ambayo imetusaidia sana kuhakikisha jumuiya za chama zinakuwa na bodaboda kwenye kila wilaya, kuwa na pikipiki kwenye kila wilaya. Ni mafanikio makubwa pamoja na mikoa. Lakini majengo ya kisasa yalijengwa nyakati zake, nyakati za Kikwete. Kwa hiyo Dr. Magufuli alikuja sasa kuona value for money, yale yote tuliyoyapata yanalindwa, yanasimamiwa kikamilifu, au vyote vilivyoanzishwa viliweza kuuzwa na kutumika kinyume na utaratibu. Kwa aliweza kurudisha mali zetu za chama na kuweka utaratibu mzuri wa kusimamia. Na tumeweza kupata mafanikio makubwa kupitia miradi yetu na vitega uchumi vyetu, kupata fedha nyingi sana, na chama kimekuwa kikijiendesha chenyewe bila kutegemea fedha za serikali. Japo tunapata kutokana na utaratibu ulio kwa kikatiba wa ruzuku, lakini sana tumekuwa tukiishi kwa fedha zetu wenyewe za ndani.
Ni mengi sana aliyoyaahidi hayati Magufuli wakati wa uchaguzi huu awamu ya pili. Aliahidi mengi sana kutekelezwa kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Unadhani aliyoyaahidi yataendelezwa kwa kiasi gani?
Mimi naamini kwanza hakuahidi yeye kama Magufuli. Aliahidi yeye kama mgombea wa CCM. Na CCM tunapomkabidhi mgombea wetu tunamkabidhi mkataba wetu baina ya sisi chama pamoja na wananchi ambayo inaitwa ilani ya uchaguzi.
Yes.
Kwa hiyo yote ambayo aliahidi ni kupitia ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kwamba sasa hivi tulichokifanya ni kubadili imamu.
Lakini majira ya swala, utaratibu wa kuswali ni ule ule. Yaani majira ya sala, kama tunaambiwa kuamka alfajiri kuswali sala ya subuhi, utaratibu ni ule ule kwamba tutaamka alfajiri kuswali sala ya subuhi. Kama tunatakiwa kwamba subuhi tuswali rakaa mbili, ni hizo hizo tutaswali. Tulichokibadili sasa na ni kwa sababu ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ni imamu tu amebadilika. Lakini utaratibu ni ule ule. Kwa hiyo nasema utaratibu ni ule kwa sababu ilani ni ile ile ya Chama cha Mapinduzi. CCM ni ile ile inaongoza na serikali ni ile ile. Kwa hiyo tusifikiri kwamba tukuja na jambo kubwa la tofauti au yale yote mazuri aliyofanya Dr. John Joseph Magufuli hayatoendelezwa. Yataendelezwa kwa sababu kwa mfano Mama Samia sasa hivi ndiye rais, alikuwa ni msaidizi wake na mshauri namba moja.
Na tutakuja kwenye hilo.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba katika hayo mafanikio tunayoyaona nyuma yake yuko Mama Samia. Kwa hiyo yeye aliweza kushuhudia na kushauri hayo yafanyike, na akiwa sehemu ya watu waliokabidhiwa ilani ya CCM hawezi kuona ni kwa nini yasiendelee na kushuhudia yakikatishwa ghafla, haiwezekani. Naamini anakwenda kuyasimamia kikamilifu na kuhakikisha ndoto za mpendwa wetu zinakwenda kutimia na chama chetu.
Yes. Hapo hapo uliposimamia, tumeona Mama Samia ameapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni mengi ambayo umeelezea, unaiona CCM kwa miaka miwili mitatu minne wapi chini ya Mama Samia mwenyekiti?
Mimi kwanza niseme CCM ni mimi sisemi tu kwamba ni chama. CCM ni lidubwasha. Mara nyingi limekuwa likipitia mapito makubwa ambayo kwa kweli kwa chama kingine kingekuwa ndio kinapitia dhoruba za CCM, ukuta sasa hivi kimesha kufa automatically. Lakini kwa sababu CCM ni bingwa wa kupitia mapito, tumeendelea kuimarika. Kila pito linapokuja tunaimarika. Kwa hiyo mimi naiona CCM madhubuti chini ya Mama Samia. Yani madhubuti zaidi chini ya Mama Samia kwa sababu ni mama ambaye ni kada aliyekuiva. Amekaa ndani ya kamati kuu kwa muda mrefu. Amekaa kwenye halmashauri kuu kwa muda mrefu, anakijua chama. Kwa hiyo si mtu mgeni kwenye chama, lakini si mtu mgeni kwenye serikali kwa upande wa bara na visiwani. Lakini si mtu mgeni kwenye mambo ya uongozi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba wale ambao wanadhani wana mashaka na Mama Samia ni watoe hofu. Ni mama kwa maana ya jinsia, lakini ni mwanaume kwa maana ya uimara wake na umadhubuti wake wa kusimamia, kufuatilia, kutekeleza mipango, sera na mikakati ya serikali na ya chama. Kwa hiyo mimi naiona CCM madhubuti chini yake. Ndio maana umeona hata jana kamati kuu maalum imeitishwa. Lakini wazee wamekaribishwa. Tumeona kina mzee Jakaya, tumeona kina mzee Amani, tumeona watu wengi wamekaribishwa pale kuja kujadili mustakabali wa chama chetu katika kipindi hiki ambacho tunapita katika dhoruba, tunapita katika mapito magumu na machungu ya kumpoteza mpendwa wetu. Tunafanyaje? Wazee wakakaa pale, jambo limeenda vizuri, limemalizika vizuri. Tumekubaliana kwamba twende tumzike mpendwa wetu, tumuhifadhi mwenyekiti wetu wa chama na rais wetu. Baada ya hapo sasa mambo mengine yafuate. Na kitakachofuata sasa, umemsikia msemaji wa chama anasema tunakwenda kwenye vikao kwa maana ya kumpitisha jina la Mama Samia kuwa mwenyekiti wa chama ili aweze sasa kufanya mambo yake kwa uhuru ya ndani ya chama lakini ndani ya serikali. Kwa sababu hatuwezi kwenda kipindi chote hiki hatuna mwenyekiti. Nikwambia hawa tunao wakuu wa chama ambao wamebaki sasa hivi ni wawili, ambaye ni makamu bara na makamu Zanzibar. Sasa hawa nao wana mambo yao na ni wazee hawa. Kwa hiyo ukisema kila saa watakuwa wanakimbizana ni ngumu. Kwa hiyo akipatikana mwenyekiti na kama tunavyomuona mama madhubuti, basi anaweza kuhandle mambo ya chama kaka vizuri. Lakini naamini pia kesho kutwa tunaweza tukaweza kufanikiwa kumpata na katibu mkuu, sekretarieti mpya ikaundwa. Kwa hiyo naamini chama kinakwenda kuimarika zaidi kuliko awali, lakini kinaenda sasa kuleta matumaini na matunda ya kusimamia ilani yake. Kwa sababu huwezi kuisimamia ilani kama huna sekretarieti, uongozi wa chama haujakamilika.
Okay.
Yes.
Sawa. Mtazamaji wa Dar24 Media, huyo ni Mr. Jafari. Tunazungumzia machache yanayoyafahamu kuhusiana na hayati Magufuli. Labda Mr. Jafari, uniambie njia gani unadhani ni nzuri zaidi ama ni njia ipi ambayo mtatumia kuweza kumuenzi hayati Magufuli hasa katika uchapaji kazi wake?
Kwanza sio sisi CCM tu peke yake, lakini Watanzania. Na watu wanasema, watu wa lugha na mashairi wanasema ukitaka kupendwa kufa, ukitaka kuchukiwa ishi.
Mi sidhani kwamba kuna mtu anachukia maiti au kuna mtu anachukia marehemu. Ila watu ukiwa mzima watakuchukia tu. Anaweza kukuchukia kwa sura yako, anaweza kuchukia kwa kazi yako, anaweza kuchukia kwa chochote kile. Na watu tofautiana kwa kadiri, lakini unapokufa mimi naamini sasa ule huruma, yani ule ubinadamu unawaingia binadamu. Hata kama alikuwa na hakupendi, lakini ule ubinadamu unaingia. Kwa hakuna mtu mimi nadhani anayeweza kumchukia. Kwa mimi ninachotaka kusema ni nini hapa? Ninachotaka kusema ni kwamba katika nyakati hizi ni wakati ambao tunapaswa kuwa wamoja.
Sawa.
Dr. Magufuli hayati, rais wetu alituhusia sana swala la kuwa wamoja. Alihubiri umoja wa kitaifa, alihubiri mshikamano, alihubiri haki, alihubiri usawa, alihubiri mshikamano, alihubiri amani, alihubiri uchapakazi, alihubiri maendeleo. Nadhani haya ndio mambo makubwa ambayo sisi Chama cha Mapinduzi, lakini kama Watanzania kwa ujumla tunapaswa kuyaenzi na kuyalinda mambo haya makubwa ambayo Dr. Magufuli aliyasimamia kikamilifu, na hasa katika masuala yanayowagusa wanyonge wa taifa hili. Ndio maana umeona mama ntilie wengi wamekuwa wakilia, wamachinga, boda boda na watu wa kila aina ya makundi. Lakini rais huyu ambaye leo hii watu wanamlilia, alikuwa ni rais wa kila kundi, alikuwa ni rais wa kila rika, alikuwa ni rais wa kila jinsia. Na alionyesha utashi wake kutoka kwenye moyo wake kwamba silitumikii taifa hili kinafiki, niko radhi kufa nikilitetea taifa langu, niko radhi kufa nikitetea nchi yangu. Na sote tunaona alirudisha hadhi na heshima ya nchi yetu. Watu duniani wanakaa wanajiuliza Tanzania leo imesema nini? Si kitu kidogo. Kwa hiyo mimi naamini sasa Mama Samia, kwa sababu alikuwa ni msaidizi na mshauri namba moja wa Rais Magufuli, naamini yeye kama rais sasa na amiri jeshi mkuu, kwa sababu sina mashaka na yeye atayasimamia, kuyaenzi na kuyalinda yote hayo, kama ambavyo hotuba yake ya juzi wakati anatupa utaratibu wa kumwaga mpendwa wetu na kwenda kumzika, baada ya kula kiapo cha kuwa rais, alitoa hotuba kwa kweli ya karne ya kuwaturudisha Watanzania pamoja. Alituambia tuzike tofauti zetu, tuhubiri umoja wetu, tuhubiri mustakabali wetu, tuhubiri amani yetu. Huu si wakati wa kutafuta nani mbaya, ni wakati wa kulindana, ni wakati wa kustiriana, ni wakati wa kushikamana. Kwa hiyo amezungumza mambo makubwa sana na akasema tusiwe na wasiwasi. Tusiwe na wasiwasi. Hili ni neno kubwa sana.
Kubwa sana, yeah.
Kwa hiyo tukae kimkakati kwamba sasa ambayo wenzetu kule Zanzibar wanasema yajayo ni neema tupu. Kwa mimi niseme tu kwamba yajayo yanafurahisha.
Okay.
Kama nilivyosema awali kwamba hatuendi kutafuta kubadili utaratibu wa kuswali na majira ya sala. Tunakwenda tumembadili imamu.
Okay.
Lakini utaratibu ni ule ule wa kuswali na mazingira yale yale ya kuswali.
Sawa.
Yes.
Labda kwa kumalizia, una watu bado wana majonzi, simanzi.
Yes. Ndiyo.
Unawatia moyo kiasi gani wewe kama mjumbe wa NEC, lakini kama mwananchi wa kawaida unawatia moyo kiasi gani wa Tanzania?
Mimi ninanukuu maneno ya Biblia kwa sababu sina kumbukumbu sana kwamba ni neno linatoka wapi, lakini linasema nimepigana vita vingi na mwendo nimeumaliza.
Okay.
Kwa hiyo Dr. John Pombe Joseph Magufuli sote tumashuhuda kwamba amepigana vita vingi. Na niseme katika vita hivyo amevishinda na mwendo ameumaliza. Kwa tukubali kwamba sisi katika macho ya kibinadamu tulimpenda sana. Hilo litabaki kaa kwenye moyo wetu, litabaki kaa kwenye kumbukumbu zetu. Lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hili si jambo dogo, kwa sababu angeweza kwa namna yoyote ile, hata kama si sasa, lakini kwa sababu ni mwanadamu. Na sisi wanadamu kwetu Waislamu tunaambiwa kulu nafsi dhabikatul mauti, kila nafsi itaonja umauti. Iwe mimi, iwe wewe ama mwingine, tutakufa. Hakuna chenye uhai ambacho kitabaki. Kwa jambo la msingi sasa hivi ni kumaliza kuzika tofauti zetu. Lakini kubwa zaidi ni kuendelea kumwombea mpendwa wetu huko aliko, Mwenyezi Mungu ampokee kwa amani, na sisi kama Watanzania tukampumzishe kwa amani, kwa sababu tunaambiwa furaha ya milele ampe Bwana na mwanga wa milele amwangazie, ili aweze kupumzika kwa amani. Yote yatawezekana kama sisi Watanzania tutaamua kushikamana katika kipindi kigumu, Tutaweza kuungana katika kipindi kigumu, tutazika tofauti zetu na kuwa wamoja kumhifadhi mpendwa wetu.
Okay. Okay. Na mtazamaji wa Dar24 Media, huyo ni Mr. Jafari Mgamba Kubecha, mjumbe wa NEC. Ameongea mengi kuhusiana na hayati Magufuli. Ulikuwa nami Consolata Msungu, sina la ziada.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.